Leo tutapika cashewnut pancake kwa kutumia kifaa hiki. Basi fuatilia mpaka mwisho. Cashewnut pancake hizi ni chapati za kumimina ambazo zinatengenezwa kwa kutumia unga wa korosho. Wengi umeshazoea kutengeneza chapati za kumimina kwa kutumia unga wa ngano. Basi leo nitakufundisha namna ya kutengeneza chapati za kumimina kwa kutumia unga wa korosho. Chapati hizi zinamfaa mtu yeyote anayepunguza uzito, mwenye kisukari, mwenye shinikizo la damu, mtoto mdogo ambaye unataka ale kiafya, awe na maakili mengi, awe mwenye afya njema, aweze kuwa na uzito mzuri, aweze kuwa na afya njema. Basi hakikisha unatumia cashewnut pancakes. Cashewnut pancake ni nzuri pia, zinaweza kuwa mbadala kwa mtoto wako anapoenda shule, badala ya kila siku kuwa unamfungashia mavyakula ambayo yametengenezwa kwa ngano, mandazi, mkate, keki zilizotengenezwa kwa ngano, bado mtoto wako anazidi kuongezeka uzito kwa kasi. Basi unaweza kutumia mbadala wa ngano ambao tunasema ni cashewnut pancake. Hizi hapa. Lakini pia watoto wetu majumbani wanapenda sana mapishi yao yanabadilika umbo. Leo kala chakula chenye umbo hili, kesho kala chakula chenye shepu hiki. Unajua nini? Utamu wa pishi kwa mtoto sio tu viamba upishi, sio tu ingredient, lakini pia umbo. Umbo linapobadilika mtoto anajihisi anakula pishi jipya, chakula kipya. Ndio maana leo tunataka kupika kwa kutumia Basi sitasahau wadhamini wetu wa kipindi hiki wanaitwa Keiboo Kitchen. Hawa ndio ambao wametuwezesha kupata kifaa kama hiki kuweza kuwaletea pishi hili la leo. Unaweza kuwasiliana nao kwa kuchukua namba zilizoko hapa chini, wapigie simu au wafuate moja kwa moja Instagram. Utaenda kutazama ukurasa wao, unaweza ukaangalia ni mashine gani ambayo inakufaa wewe kuweza kuharakisha mapishi, ni mashine gani ambayo inaweza kufaa wewe kuweza kupika mapishi mazuri yenye mvuto kwa watoto wako na familia yako. Basi jumuika nami. Tayari tumemaliza kupika pancake zetu kwa kutumia kifaa hiki ambacho nilikuambia. Nadhani unaliona pishi linalopita hapo. Basi tumepika kwa kutumia kifaa hiki. Hizi cashewnut pancake unaweza ukazila sambamba na supu ya kuku, supu ya samaki, unaweza kala na choma ya mbuzi, ya ng'ombe. Mimi leo nimeamua kula cashewnut pancake, chapati za kumimina za unga wa korosho kwa nimeambatanisha na nyama. Nimeambatanisha na nyama. Hii ni nyama kama unavyoona hapo, lakini pia ni pishi tamu sana. Kameramani, hebu onyesha pishi hapo katika skrini watu waone. Onyesha basi hapo watu waone. Basi kama umefurahia pishi hili, na kuomba kitu kimoja, like video hii.
Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya subscribe na usisahau kubonyeza alama ya kengele. Lakini kama unahitaji kuuliza swali lolote, acha swali lako hapa chini, tutakujibu. Karibuni sana katika madarasa yetu yajayo. Lakini sitasahau kuwatambulisha wadhamini wetu ambao wametusaidia kupika pishi hili la Cashewnuts Pancake. Nilikwambia utapika kwa haraka zaidi iwezekanavyo. Hata wewe mwenyewe unapotaka kurahisisha mapishi yako, hebu wacheki Keiboo Kitchen, wanakupatia kifaa kama hiki. Kifaa hiki kitakusaidia wewe kuweza kupika mapishi kwa haraka zaidi, kuweza kupika pishi lenye umbo tofauti ambalo watoto wamezoea. Ili kuweza kupata kifaa kama hiki, hebu watafute Keiboo Kitchen. Unaweza ukabonyeza link iliyoko hapo wa follow katika Instagram, utaweza kujifunza zaidi mashine mbalimbali ambazo zinaweza kukusaidia kurahisisha mapishi yako ya kila siku. Lakini pia unaweza ukajumuika na mafunzo yetu ya Nsambo Healthcare Weight Loss Bootcamp. Mafunzo haya yanapatikana kwa njia ya WhatsApp. Unaweza ukafundishwa sehemu yoyote uliopo. Kama wewe uko Tanzania, kama uko nje ya nchi, tunakufundisha kwa njia ya WhatsApp. Ili kuweza kujumuika na mafunzo yetu ya Nsambo Healthcare Weight Loss Bootcamp. Mafunzo haya yanafundisha sayansi ya vyakula, sayansi ya magonjwa ya lishe, sayansi jinsi ya kuunda na kupanga sahani ili uweze kupona maradhi mbalimbali yanayokusumbua. Hebu chukua namba inayopita hapa au follow katika linki tuliyokuwekea hapo chini, utakuja moja kwa moja katika WhatsApp. Tutakuhudumia na utapata mafunzo yetu ya miezi 6. Tutakusimamia kwa muda wa miezi 6 mpaka pale utakapopata mafanikio. Tunakukaribisha sana. Kama ni mara yako ya kwanza kujumuika nasi, basi bonyeza alama ya subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Mungu akubariki sana. Acha maoni yako hapa chini, tutakujibu, tutakusaidia chochote kinachokutatanisha juu ya afya yako.